Karibu tajiri.
Asante bwana.
Tunanye
Pendeze. Hiyo kofia haitoki.
kwa nini tajiri tunanyoaje?
Tafuta nama tu unyoe hii ikiwepo hapa.
Basi naomba tajiri nikunyoe vizuri.
Miiko hiyo. Kwa heshima mamako itoe.
Ndio.
Mamako ananikopeshaga sana.
Asante.
Liba ndogo. Nyi wakinga nyie.
Tunanyoaje tajiri? Tunanyoaje sasa?
Sikia, nani huku, toa huku, toa huku, acha hapa katikati.
Mtindo wetu.
Maana hasira hasira wiki hii naweza nikampiga mtu.
Kwa nini sasa tajiri?
Kwa hivyo unajua pale Yanga shida hasa ujue ni nani?
Si wachezaji wenyewe.
Trump. Yaani Trump ndio shida pale.
Trump tena.
Kwa sababu ukiangalia goli la kwanza, Diarra asingempa nani Putin pale.
Katoka wapi tena?
Ile isingekuwa goli. Kwa sababu ile goli imepigwa kwenye kibendera kule, unamwona kabisa yule ni John Cena anahangaika pale kabisa, ataharibu kila kitu. Nyoa, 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 nyoa.
John Cena huyu huyu. Tajiri umeniacha.
Nimekuacha. Hivi kazi una muda gani?
Miaka kama 7 hivi.
Miaka 7. Uzuri wa kazi zenu hizi unaanza kujifunzia kwenye mwili wako.
Kivipi tena?
Nishakuacha na hapo. Nyoa huko.
Sawa.
Zimekuwa eh?
Umejisahau sana.
Nimejisahau sana, mambo mengi, familia nini.
Kawaida kawaida lakini.
Mke anachiti.
Mambo ya kidunia.
Nitampiga mtu bomu la kichwa siku moja.
Tajiri unafika huko tena?
Hasira.
Ila sema kawaida tu.
Kawaida kuchitiwa.
Si unajua wanawake wa siku hizi hawa.
Wa siku hizi kweli. Estukizi sijui nini.
Eh.
Oya, oya, oya. Babu unanyoa na babu.
Wewe unaachaje wajinga wajinga wanaingia huko ama security?
Oya, hela yangu vipi babu?
Wewe unaweza kunidai mtu kama mimi wewe?
Wewe nani?
Labda madebe ndio anaweza kunidai, wewe huwezi.
Acha utani.
Huna hadhi.
Acha utani.
Mimi ni Alwatan kwenye mji huu. Na nyumba 7 Kinondoni, Vikindu, Masaki kote na nyumba.
Na
Huwezi ukanidai, huna hadhi. Nyambafu mmoja wewe.
unapita pita tu mtaani na kuona.
Mimi si ndo msechu, napita na vimba.
Ah.
Utaniambia nini? Na shati lake la mistari mistari.
Hela yangu utalipa.
Kama rapa vile. Silipi.
Utalipa.
Mimi si ndo lipana. Toka. Mfukuze huyo.
Utalipa.
Na mapenzi yake ya pink. Wewe ndo Pink Panther and Pals nini?
Mshamba tu.
Mwachaje hawa?
Lakini sorry.
Mimi hata nikanyanyuka hapa nikaondoka na kwa hasira tu. Tena nikikasirika huwaga natoa harufu ya nani ya choo.
Sorry. Security yetu kasafiri kidogo.
Amesafiri. Watu kama hao wajinga wajinga hao, unababikizia kesi unasweka ndani.
Aozee jela.
Miaka 10, 15.
Kakusumbuaje tajiri?
Huwezi ukasumbua VIP katika nchi hii.
Ndio hapo.
Nafahamu ndio huyo hapa, huyo hapa. Namdai.
Unamfahamu?
Mambo ya bongo movie.
Omboi! Wewe nifungue, fungue. Omboi, bloody! Damu yangu. Omboi! Nywele zangu. Damu yangu. Kachukua nywele zangu. Omboi! Omboi, nihurumie Omboi.
Unataka nini huyo? Kuna makelele hapo. Hebu tujishushe. Mshushe. Shusha, shika huko, shika huko. Kuna kelele hapo. Hebu tumuone.
Unadai Omboi.
Eh.
Nakulipa.
Ehe.
Nani Leonardo comedian yule? Kwenye bio yake kuna link ya Nyota Casino, huko kule kuna hela za bure. Nachukua na kulipa, nacheza games ile, naingia kwenye link pale, najiunga. Nasemaga unaandika namba yako ya simu na password, chap, unaweza kucheza game, unapewa free spin. Free spin hiyo unapata shilingi 300, buku, laki, yaani wewe bahati yako. Alafu unaanza kucheza game rahisi, afu uzuri, unaweza usicheze wewe ila ukapiga hela. Kuna sehemu pameandikwa shirikisha. Yaani pale wewe watu wakijiunga kwa linki yako, wakicheza 5% unapata wewe. Yaani hata usipocheza wewe, hela zinakuja. Alafu naye akimkaribisha mtu 2% aliyocheza yule mtu, nao unaipata wewe. Kwa mimi nikipata hivyo nakulipa, alafu kuweka hela kutoa rahisi kabisa Nyota Casino. Hivi nakulipa bloody.
Ana mantiki huyu kidogo eh?
Yeah.
Nyota Kasino eh?
Hela nje nje Nyota Kasino.
Natoka humu ndani.
Ah, humu stoki. Humu. Yaani swala la kodi mimi nishasahau, yani nishatoka huko. Yaani hangaika na nyumba wakati kuna nyumba ya milele hapa. Ah. Acha ujinga. Oh, hauna toothpaste? Au basi.
Ay, nimekuja unaniitia nini? Na naomba uongee haraka.
Samani binti. Nina swali moja dogo sana. Hujai kunifundisha kweli wewe?
Kivipi?
Mbona nakuelewa sana hivi?
Hivi unajielewa kweli wewe?
Mimi sijielewi. Mimi nakuelewa wewe tu, cheki. Mashallah. Na ukinipa nafasi nataka nianze na trailer. Unahitaji nini kwenye maisha yako kwa sasa katika uchumi huu wakati wenye nani nini hapa sijui?
Wewe unaniuliza kama nani?
Kama mtu ambaye anataka kukuibua kwenye dimbwi la umaskini, nikulete katika vilindi vya juu vyenye kutukuka.
My Lord, I wonder.
Kwanza nikiangalia sura yako hivi, naona pua yako haipati haki ya msingi. Inahitaji kupata harufu yenye hudhurungi katika mtindio wa mchenyeto ambao na mtindio wa ubongo ambao utasaidia katika nini nini ile sijui uhuru wa haki na nini fadhila sijui. Au ngoja nisiongee mimi sasa. Naambia wewe mwenyewe unahitaji nini kwenye maisha haya?
Mimi kwenye maisha yangu nahitaji amani tu.
Amani. Sasa ungeniambia mimi kwa hasira nakupa na bedi.
Abedi?
Bedi si mambo ya nini, kitanda, mattress, focal point, meeting point. Kuwa free.
Ila mimi nishakwambia na narudia tena kukwambia kwamba mimi na mtu wangu.
Una mtu wako. Sasa huyo mtu wako mimi niwezi kwa sababu mimi nakuja jeshi la watu wengi. Siji mtu kama mimi peke yangu. Kwanza mimi nafanya kazi serikalini, kwa hiyo ni mtu mtumishi. Pili, mimi napigaga gym. So cheki hata fiziki ipo vizuri. Kwa hiyo ni mtu imara. Tatu, kuna muda waga napenda kudance dance hivi. Pa, kama Michael hivi. Kwa hiyo ni mtu mtumbuizaji. Alafu mwisho kabisa ambao ndio material things. Mimi napenda kuvaa vitu vizuri. Mimi ni papa. Na navaa vitu vya madukani, sivai mtu mtumba. Na ukiwa na mimi ndio utakuwa unacheka tu. Kwa hiyo mimi sio mtu baki.
Mtu baki.
Umeona sasa tunaelewana vizuri. Na ukiwa na mimi tulikuwa wawili mapacha, hakuna mtu kuingilia kati, hakuna kuchiti, hakuna kukaribisha watu. Kwa hiyo sisi tufanye mtu mtungo.
Mtungu.
Na ukinikubalia sasa hivi pap na kuchukua na kupeleka nyumbani kwetu. Kwa hiyo inakuwa mtu kwao, mtu tuna chemistry tayari.
Kwao. Lakini mimi nikakwambia kwamba mimi na mtu wangu.
Una mtu wako.
Ndio.
Mmeolewa kabisa, ni kwenye ndoa material things.
Ndio.
Chenyewe hiki. Mna miaka mingapi kwenye ndoa?
Na miaka 7 mpaka sasa.
7. Aise, mashallah. Watoto wangapi? Nini tena nani wewe Pamela na kipini? Shida nini? Shida nini tena Pamela unalia?
Yaani umeniumiza kuniuliza hilo swali. Tuna miaka 7 ya ndoa. Mpaka sasa hivi hatuna mtoto.
Miaka 7 mna mtoto? Sasa mpo wapi nyie? Dr. Ramo na watoto mjue. Unaniambia mapema mimi nakuelekeza.
Simjui.
Tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka huu, wewe Dr. Ramo anakutana na wamama, anawapa mafunzo na mbinu za kutumia kupata watoto. Maana siku hizi watu wanatumia madawa ya bei kubwa, kumbe hawana ugumba, hawana nini. Shida ni ndogo ndogo tu, unakuta mtu labda hormones hazijabalance vizuri. Ameshindwa kupata mtoto. Wengine mzunguko wa hedhi haueleweki, hauelewi yeye mwenyewe, anashindwa kupata mtoto. Mwingine wa vyakula, mafuta yamejaa, anashindwa kupata mtoto. Kwa Dr. Ramo anakutana na nani pale, unapajua pale Ngome Holdings South Africa sana pale, Ngome Holdings House. Kuanzia saa 4 mpaka saa 9 anawapa mafunzo, tufanya hivi, pata mtoto wewe na mwenza wako hivi. Mnahangaika. Alafu sasa unadhani bei kubwa basi 60,000 tu. Wewe unakosa 60,000 wewe. Njoo lai, nafasi ni chache. Na kupeleka mwenyewe. Ah, kumbe mimi sio mwenza wako kabisa. Sasa fanya hivyo. Hiyo tarehe 24 mwezi wa 11. Alafu nafasi ni chache, watu 50 tu wa mama ndo wanahitajika. Haijalishi upo kwenye ndoa, haupo kwenye ndoa, ukitaka tu mtoto afu unateseka inabidi uende pale. Dr. Ramo na watoto. Ushanipata? Twende bwana ukapate mafunzo. Nani wewe? Pamela na kipini. Sasa unatumia pini gani wakati upati mtoto nani wewe? Eti